Ni taarifa mbaya ambazo zilikuwa zinazagaa kupitia mitandao ya kijamii ikimhusisha mwigizaji Wema Sepetu ambaye amelazimika kujitokeza hadharani na kukanusha taarifa za uongo zilizosambazwa mitandaoni zikidai kuwa amefariki dunia. Taarifa hizo zilienezwa kwa kutumia picha iliyodukuliwa kwa kutumia template ya taarifa za habari za Millardayo Ayo TV, jambo lililowashtua na kuwahuzunisha mashabiki wake wengi. Hatari sana, hii ni kubwa sana kwa sababu mapema leo katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii zilikuwa zikionyesha template ambayo inatumiwa na chombo cha habari cha Millardayo, yani Ayo TV, kile ambayo yani template ni aina ya uchapisho. Yani template ni aina ya uchapisho ambayo mara nyingi inakuwa na muonekano na nakshi, lakini juu panakuwa na picha pamoja na caption kuhusiana na jambo husika. So baada ya hapo watu wengi wakaamini kwamba ni Millardayo ndo wamechapisha hiyo story, lakini ukiangalia ile template kwa makini unagundua kabisa kwamba ile ni template ya kuchakachuliwa. So ikaelezwa kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram Wema ameandika kwamba mshangao, kumbe nimefariki na sijui, wherever that you made this bangu anakona, akilaani vikali kitendo hicho cha upotoshaji. Pia aliongeza kuwa taarifa hizo za uongo, fake news, zinaweza kuumiza watu wanaompenda. Kwa maana yangu ni kwamba Wema sasa yeye ameamua kuingia in deep na kukanusha kabisa taarifa hizo za uongo ambazo inaaminika kwamba pengine ni template ya Millardayo. So najaribu kupitia comment mbalimbali za kina Rumi Jones, anasema futa tu dada angu na kuhisi hizo. Wolper naye amesema da MC Garabi Shokdi Wema usifie kwanza please jamani, hao ni mashabiki. Juma Lokole, he, watakuwa vijana wa TikTok, hakuna wengine. Juma Lokole ameamua kupigilia msumari kwamba pengine watakuwa ni vijana wa TikTok. Inaaminishwa kwamba hii template watu walikuwa wanafikiri kwamba ni template kutoka Millardayo, lakini sio ya Millardayo. Kwa hiyo ina maana ni fake. Mimi naitwa Abraham 255. Wema Jaffa ameridhisha kupitia ukurasa wake.